Shirikiana naye, niliona alikuwa anamgusia mwanadada Poshy, na ni mtu ambaye ukitazama mnahusishwa husishwa, japo yeye Poshy haoneshi direct kama ana uhusiano na wewe. Imekaaje? Ni mtu ambaye ndo Harmonize anajaribu kukutengenezea mazingira umpate, ama ni tayari umempata, ama uliwahi kupita, ama imekaaje?
Na kuongezea hapo, kuna siku ulivaa t-shirt ambayo ina picha ya Poshi.
Kimeumana.
Mm.
Kimeumana, kimeumana. Poshi mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, tumekuwa tukisapotiana. Kama mnadhani mliwahi kuona tumefanya event kubwa sana ya Chapati pia. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wangu sana. So ni hivyo, unajua Bongo wakikuona una roll na mtoto mzuri wanajumlisha kwamba kwa namna yoyote ni mpenzi wako. Lakini mimi ni mshikaji wangu na tunapiga sana story, tunataniana. So hata Konde Boy kuhusisha ilikuwa ni katika hali ya utani, kwa maana ndio mtoto wa kike ambaye ananiona mimi na roll naye sana. Lakini hatuna mahusiano yoyote na ni mshikaji wangu kama ambavyo niliwahi kuwa na washikaji zangu huko wengine. Yeah.
Okay.
Ikija kuwa rasmi tutasema.
Sawa, kuna story behind. Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wamekuletea changamoto, tumezisikia mtaani. Wamekuletea changamoto kwenye album
Ni msanii mmoja ambaye ni Harmonize.
Yep. Yes.
Tunahisi kama kuna kitu hakiko sawa, pengine kuna mtu ambaye hamuelewani vizuri, ndio maana haumtaji moja kwa moja, ambaye Harmonize alishamtaja direct Esma Platnumz kwamba ameshirikishwa kwenye wimbo wa Say Yes. Kwa nini haumtaji? Mna mpango wa kumuondoa ama mmefikia makubaliano kwamba asitajwe kwenye mazungumzo yenu katika mfumo wa kibiashara?
Sio kwamba tunataka kumuondoa ama tunafanyaje. Unajua kuna untold stories zinatokeaga sana kwenye sessions, studio sessions nyingi sana, ni vile tu watu hawasemi. Mimi nikikuuliza hapa nyimbo ya Mboga Saba utaniambia ni Mr Blue featuring ALIKIBA, lakini kuna sauti ya kike pale kwenye chorus, lakini wewe ono kwamba ni Mr Blue featuring ALIKIBA. Nikikwambia nyimbo ya Naogopa ya Marioo utaona ni Marioo featuring Harmonize, lakini pale kuna sauti ya kike kwenye bridge kabla ya chorus kwenye verse ya Konde Boy, lakini hujasikia huyu mtu ametajwa. So inatokea kwenye nyimbo nyingi sana, mnakuwa studio labda mnahitaji Harmonize au kuna sauti ya kike mnataka ipite chini sound isikike vizuri. Mtu saa nyingine hamjapanga tu na msanii amekuja kwenye session zako, unamwambia naomba tupigie hii hapa. Ukiuliza wasanii wengi hiyo wanajua. Kwa hiyo hata hiyo kutokumtaja sana ni kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna nyimbo ambayo inaitwa Tuna Shine ya P-Funk, Rapture pamoja na Conboi. Mimi ndio nimefanya intro, lakini ukiangalia nyimbo utaona ni Bongo Records, Rapture pamoja na Conboi. Mi yani zile zinaitwa addition vocals. Haupewi credit kama umeshirikishwa.
Esma alikuwepo kwenye ngoma.
Kwenye
Yaani siku ya kurekodi hiyo kazi Esma alikuwepo, ndio maana sauti yake ikawa inatajwa kwamba
Hiyo ngoma Esma akatunga sauti kweli?
wakati nyimbo inatoka, mimi niliandika vizuri sana namna jinsi ambavyo hii nyimbo ilipatikana.
imehusika.
Niliandika vizuri kwamba ilikuwaje, kwamba ilichukua kama karibia miezi miwili kupatikana ule wimbo, na siku ambayo Konde Boy anarekodi, yani tulichagua beat kwamba tufanye kwenye beat, mimi nikachimba zangu nyumbani.
Wewe hukujua.
The next siku ya siku tunakutana asubuhi, Jima ananiambia bwana, jana nimewabonge moja la ngoma. Kwa hiyo mimi hata Esma alipohusika mimi sikuwepo.
Kwa hiyo wakati ngoma inaandaliwa Say Yes 7 wewe hukuparticipate kwa 100%.
Harmonize ni genius kwenye uandishi. You know that. Hakuna kitu ambacho unaweza kumshauri. Sasa umshauri Messi jinsi ya kufunga, au sio?
Baada ya kusema yale mtandaoni ulimuuliza na akasemaje?
Esma kuonekana katika
Naam?
Kwamba alisema Esma yupo katia zile sauti.
Yes.
Wewe hukujua mpaka Harmonize anakuja kutangaza mitandaoni au ulikuwa unajua?
Aliniambia kwamba bana hapa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Esma kaweka maneno mawili matatu hapa.
Ah, okay.
Naam.
Jibu nilikuwa nataka hilo.
Yes. Yeah, yeye kama yeye mwenyewe amesema na huo ndio kweli.
Alishia tu Esma, hakunena Esma Platnumz.
Naam?
Alishia Esma tu.
Akumalizia Esma Platnumz, alisema Esma.
Kwa hiyo alishirikisha ni Esma ama ni Esma Platnumz?
Ni rafiki yake ambaye anaitwa Esma. Sasa sijui kama ni Platnumz.
Rafiki yake na Harmonize.
Yeah, mimi studio kwa kweli sikuwepo. Ulikuwa usiku wa manane, usiku mkubwa. Naam.
Iko hivi.
Kwa hiyo nyumbani aliingizwa siku
Mimi nilikuwa nyumbani, yeye alikuwa anafanya session.
Sawa.
Yeah.
Utaratibu uko hivi, kwenye kusplit mapato lazima kila aliyehusika kwa jina lake la kuzaliwa huwa anatajwa pale ili aweze kupata kilicho haki yake. Kwenye hii split ya Say Yes, anayeonekana kuwa atapokea mapato kwa nafasi yake kwa anachoparticipate, jina lake ni nani?
au ni Baraka tu?
Ama amewa favor kwamba guys.
Mtaenjoy.
Mimi nilimshirikisha Harmonize. Nyimbo inasema DJ 7 featuring Harmonize.
Okay, 7. Swali aliuliza Roger mwanzoni kwamba wewe uko tunakujua uko Konde Gang.
Yeah.
Yes, na hatujaona hata timu ya Konde Gang hapo kuja kukusupport na nini. Unajua zile mabouncer manini crew nzima ile mzee wangu.
Yeah. Yeah.
Kama mnavyofanyaga kwenye album za wasanii wengine, hatujaiona. Tusiende huko sana. Wewe ni official DJ wa Harmonize.
Yeah.
Ila haufanyi kazi Konde Gang.
Mimi ni staff pale. Yaani mimi ni mfanyakazi wa Harmonize. Sijasainiwa. Kwa mfano Konde Gang kama Konde Gang ina watu wengi pale nyuma. Kuna wasanii afu kuna watu ambao wanafanya, kuna watu wa digital, kuna watu wa kupromote, kuna bouncer, kuna manager, kuna nini. Umeelewa? Wale watu, ile ni timu ya kutengeneza, kufanya kazi za Harmonize. Sio kazi za Konde Gang, kazi za Harmonize. Hata Ibra anampiga picha wake, ana DJ wake, ana manager wake. Kwa hiyo hata Seven ana watu wake ambao wanafanya kazi za Seven. Yaani hatuwezi kuchanganya watu ambao wanafanya vitu vya Harmonize ndio waende kufanya vitu vya Seven. Mimi naweza nikawaomba msaada miwili mitatu huku nyuma, lakini hawezi. Hii ni face of Harmonize. Yaani ukimwona mnyama sehemu unajua kwamba Harmonize yuko hapo. Ukimwona Mchopo unajua kwamba mnyama yuko hapo, Konde yuko hapo. Lakini ukimwona Seven naye ana watu wake kama ambavyo unaona na business manager wangu ambaye anafanya kazi zangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wako wanatoka nje ya watu wa
Anaweza kawa ndani ya Konde Gang, anaweza kawa nje ya Konde Gang, as long as mimi na yeye tuna bond na tunaweza tukafanya kazi.
Unaweza ukatambulisha kulia kwako nani?
Kwa sababu hawezi ku Yes, kama watu wote ni bosi wenu ni mmoja, utawezaje kumwajibisha kwenye kazi zako? Ni ngumu sana pia. Kwa hiyo lazima mimi niwe watu wangu ambao naweza nikawa control na tukaenda kwenye speed ambayo mimi naona ni sawa.
Tambulishe baadaye.
Tambulisho kidogo sema. Huyu ni meneja wako?
Huyu ni manager wangu, huyu ni mwakilishi wa Regency Hotel hapa.